Wanawake wanaweka rangi na kuweka mabrichi, mavipini, jamii inavyowachukulia ni tofauti na jinsi walivyo, kwa sababu mwanamke anaweka rangi kichwani, bleach, huwa ni wanawake wapole sana, wapole. Nikwambia wapole ni wapole, huwa wastaarabu, wanaheshima, watulivu kwenye mahusiano yake. Ana mwanaume huyu mmoja. Hakuna mwanamke mwenye bleach wenye wanaume wawili watatu. Mwanamke mwenye bleach ana mwanaume mmoja, mwanamke mwenye kipini puani ana mwanaume mmoja, mwanamke mwenye minywele ya mirangi rangi ana mwanaume mmoja. Lakini wanawake ambao wanaongoza kwa umalaya, wanaongoza kwa anasa, kwa ushete nini?
Kitwaini,
Ushetani. Kiislamu wanasema ushetani. Ni wanawake ambao wale wanajistiri, wanapenda kujitanda nini, yani wao wanajiona watakatifu. Mtu ukimwona kweli unasema mashallah, huyu mtakatifu. Ila hawa wanawake huwa ni maibilisi. Unajua ibilisi ni wabaya hawa wanawake, huwa wanaficha makucha, tabia zao wanaficha ndani ya viungo vyao vile wanavyovaa kujifunika, kujistiri.
ngozi ya kondoo,
Yes, nje unamwona na ngozi ya kondoo, lakini ndani ni simba. Ndani ni simba. Wale wanawake wanajifanya watakatifu, lakini mwanamke mwenye kipini, mwenye bleach, marangi rangi, kwenye jamii wanaonekana kuwa wanashindikana, hawana tabia nzuri, hawana heshima, lakini ni wanawake ambao ni watulivu sana kwenye ndoa zao na kwenye mahusiano yao, kwa sababu nje wao ndo wanachukulia hivyo, lakini kwa ndani hawako hivyo. Hawako hivyo, ni watu tofauti. Hata ukienda kwenye mahoteli magesti, unaokutana nao wengi wamejifunika, yaani wamejifunika, wamejistiri, ndo wengi wanatoka gesti.
labda wake za watu wanaogopa kuonekana.
Sasa hao kwenye wake za watu, hapo ndo umeingia kwenye point. Hakuna watu wanaoongoza kwenye magesti na mahoteli wanaojazana pale kama ume za watu na wake za watu, wanaongoza kwa umalaya. Hakuna wanawake wanaongoza kwa umalaya na wanaume wanaongoza kwa umalaya kama wanaume ambao wameoa na wanawake ambao wameolewa. Mashetani hao. Hivyo unajua wana vituko, wana mambo. Wana uchafu ambao unafanya uchafu mpaka unaambia mwanaume mwenyewe ukimwambia mke wako anafanya, mwanaume hawezi kubali. Na mwanamke ambaye mume wako anafanya uchafu hawezi kukubali. Lakini mwanamke ambaye hajaolewa, yeye unakuta muda wote anawaza pesa, yeye hajaolewa, hategemei popote, yeye anategemea kutafuta kwa jasho yake apate ndo ale, alipe rent, alipe kama ana mtoto alipe school fees, alishe familia yake.
Si ndio sasa hivi hadi kudanga mmeita kupambana.
Wanaodanga wake za watu hao. Hao ndo wake za watu ndo wanadanga, wamejazana kwenye magesti, kwenye maloji huko, kwenye kila makorokosho wamejazana huko wake za watu.
Utafiti unasema kama kweli sio malaya, basi mambo yako fanyia ghetto, na ndio maana wao wanafanyia guest.
Ndio maana unakuta mwanamke ambaye hajaolewa, bachelor, huwezi kuta anabadilisha wanaume kwenye geto lake hata siku moja. Lakini mwanamke ambaye ameolewa, si anajua hapa ni kwa mume wangu, hawezi leta wanaume. Wanaume wake anapeleka wapi? Lodge. Huko. Anabadilisha leo Juma, kesho Mwanaidi, leo Juma, kesho Yusufu, kesho kutwa Omari, kila siku anabadilisha. Lakini mwanamke ambaye hajaolewa, ye akili yake anawaza kutafuta hela, ataishije? Mambo ya wanaume haya kazi gani? Hamna. Mimi mwenyewe muda wote mimi nawaza hela. Akili inakaa naumia, nateseka, napataje pesa?
Ila kuna vitu kwani ni lazima kuvifanya kama kutoboa. Wenyewe wanasema umepewa matundu na Mungu na wewe unaongeza ya kwako. Umekaaje?
Unapewa?
Umepewa matundu na Mungu na wewe unaongeza ya kwako.
Hapo sijaelewa, umeniacha.
Wewe si umetoboa? Maanake umeongeza tundu.
Oh. Sorry.
Wewe una matundu mangapi katika mwili wako?
Mtangaza. Matundu ndo nini? Fafanua, mimi sielewi.
Masikio, puani na huko.
Hiyo ni suna. Kutoboa pua ni suna. Mimi nilijua ila je, bora mna mambo za no.
Wewe ndio ulienda huko. Ulijua kisamvu.
Mimi ndo nini kisabu tena? Mimi unanitoa kwenye reli.
Kisamvu cha kopo. Anyway, kuna mitazamo ambayo inakuwa hasi. Mtu akivaa vikuku, akitoboa pua, tayari kwa sisi jamii yetu Kitanzania tunaona hii ni indicator ya biashara fulani. Kwa hiyo tukikuona kabisa kwamba umevaa kikuku, aidha miguu yote, tunajua huyu anacheza miguu yote au laini zote zinapiga, maana maanisha Tigo na Voda. Ndio maana sisi tunawatafsiri hivi.
Ndio maana niwaambie, nilisemaga Watanzania ni wajinga, Watanzania ni wapumbavu. Yaani Watanzania yaani mfano mtu akisha kuwa naamini kitu fulani, wao wanafuata kama mkumbo, kama msururu, na wanafuata hivyo hivyo kuamini. Kikuku ni urembo, kama urembo mwingine, kama saa, wewe unavovaa hivyo saa mkononi, unaona hiyo ni urembo. Na mwanamke anavovaa kikuku kwenye mguu, hiyo ni urembo pia. Anavoweka kwenye pua kipini, hiyo ni urembo, kama kwenye masikio anavovaa hereni. Lakini vile jamii ya Watanzania akili zao zilivyo kama za huyu mnyama gani anaitwaje mnyama?
Songo,
Kuna huyu mnyama yani akili zake akilala na akili yake inalala. Ndo walivyo sasa hivi.
kicheche.
Sio kicheche huyu mnyama, nimemsahau jina, ila ndo walivyo sasa hivi wao Watanzania. Wao wanafuata mkumbo. Wanachokiamini tokea enzi za mababu wanaendelea kukiamini mpaka leo. Hii dunia sasa inabadilika. Tunapoenda sisi tunaenda kuwa wazee. Watoto wetu ndo wanakuwa vijana wa sasa. Yanakuja mambo mengine mazuri zaidi na mambo mengine ya ajabu ajabu yanakuja zaidi. Unaona? Kwa hiyo hii ni ile kuendekeza maimani za zamani inafaa wafute. Sasa nani dunia imebadilika, sio ile ya zamani.
Ikitokea umepata mtoto wa kike, utamuweka bridge na kumtoboa matundu?
Akiwa mkubwa afanye hivyo vitu mwenyewe. Lakini akiwa mtoto mimi siwezi kumfanya hizo vitu.
Kwa nini? Na umesema wakati ni sio kumpoteza, ni vitu vya kisasa.
Hapana, kwa sababu akiwa mtoto nakuwa namnyoa, anasoma, ni mwanafunzi. Hakuna shule inakubali mwanafunzi anaweka bridge, sio anavaa vikuku, hakuna. Hakuna. Lakini akisha kuwa amemaliza shule, amekuwa mtu mzima, anajua zuri na baya, hivyo vitu atavifanya mwenyewe.
Neno moja kwa wazazi ambao wanakutazama muda huu na wanawake ambao wana imani potofu juu ya wanawake kama nyinyi.
Waache upumbavu.
Imeisha.
Imeisha hiyo.